Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ah, Bwana, Baba ni Bwana. Oh, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ah, ni Bwana. Wewe inua mikono yako useme ni Bwana Yesu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Ah, inua mikono yako shukuru ni Bwana Yesu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana.
Ni Bwana, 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 ni Bwana.
Ah, ni Bwana. Imba ni Bwana. Oh, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ah, ni Bwana. Baba ni Bwana. Ah, ni Bwana. Yesu ni Bwana. Oh, ni Bwana. Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe u mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe u
Oh, asante Yahweh kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe u mwema.
Oh, asante Baba kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe u
Twasema asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe u mwema.
Oh, asante Baba kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe u mwema.
Hata pumzi umetupa kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe u mwema.
Yesu kwa wewe umwema. Oh Father, we worship you this morning. We exalt your holy name, Jesus. Wewe ni mwema asubuhi ya leo, tunalihimidi jina lako Bwana. We give you all the glory and all the honor, Jesus. Ila la la mashana la makoshi endelele moza. Ila la la mazeke teri ya la mashana la mabosi endelele. We worship you, Jesus. We exalt you, Yahweh. La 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 mashana la mazeke teri ya la ma. Tunakiri uweza wako na wema wako asubuhi ya leo. Inaranesha na la makoshi eleleleboshi.
Usa pahala didia zayakala bida sayaka padadida dos yanakapa. Alpha Omega, we worship you. We love you, King of Glory. Wewe ni mwanzo na mwisho, kimbilio na msaada wa karibu, Mungu usiyeshindwa, usiyetuacha, na kupenda na kuabudu Bwana. Tukuza mfalme mkuu, wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu. Oh, sahala badusi ya kama lizika pahada dosi ya kalaba. Oh, sabebi ya bazika lala. From the depth of my heart, I worship you. I love you, King of Glory. You are precious. You are so faithful. You are mighty. You are great. We thank you, Lord, for this last week of this month. We thank you, Lord, for this season. We thank you for this day. Oh, we're grateful, Lord. I pray, Lord God, as we come in your presence, we shall see great victory. We declare from this altar that this week shall be great, that this day shall be great. It cannot be otherwise. It cannot be manipulated by evil men. I declare and I declare no enchantment of the enemy can stand. No voice of witch, no voice of sorcerer can stand. We are now every Lord God who was spoken. In the name of Jesus, we address every well element. It shall cut the word of God to fulfill it. It shall cut our victory in the name of Jesus. Every plan of darkness, let Lord God I pray none will materialize. In the mighty name of Jesus, I declare victory belongs to us. I declare no abundance belongs to us. I decree and I declare in the name of Jesus that we shall rejoice and be glad this day. This week shall bring joy and gladness in the name of Jesus Christ. Master, I pray in the name of Jesus Christ that Lord God, according to your word, this shall be our month of overflow, overflow in the name of Jesus. I pray this seed, Lord God, we're gonna go to your limits, gonna break a limitation in the name of Jesus. Whatever limit has stood our way, I command to give way in the mighty name of Jesus Christ. Father, I thank you and I give you glory. I pray as in your word, fulfill it in our time. You are so faithful. You are a mighty God. We worship you. We love you. We give you all the glory. You are faithful. You are a mighty God. Bless your word, God. Revelation and anointing, let come power to transform, to heal, to change destinies. I thank you and I give you glory. I pray your people shall rejoice this day. I pray none of our blessings shall be delayed anymore. None of our blessings shall be withheld today. I command every door need to open to swing open. Command doors of finance to open up. Command doors of jobs to open up. I command doors alabaguda kahasa katama yazeka pakatita lusaya laba of nations to swing open in the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I give you glory. We give you praise. We give you honor. We love you, Lord. We love you more and more. Oh, Jesus, you are so faithful to us. You've proven yourself in my life, and I have come to realize you are so faithful, faithful.
Me. Oh, you are so faithful to fail me. You are so faithful to fail me.
You've proven yourself
In my life, and I've come to
He will never fail you in whatever situation you are. Hata haya majira tukimalizia mwezi, neno la Bwana litasimama kwa maisha yako. Vile aliongea, vile alisema, itabadilika. Asante kwa Bwana, wabariki, wapigie kwa makofi mazuri kwa kimataifa. Amen. Asante Bwana. Oh, salabada. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa. Pigia Bwana makofi kwa sababu ni shujaa kwa jina la Yesu Kristo. I want us to honor the grace of God upon our parent, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. Amen. Baraka kubwa kwa wazazi na nashukuru Bwana. Ningependa tuseme ukiri wetu. 1, 2, 3, go. So let me give as I purpose in my heart. Hata kama kunanyesha, hujanyeshewa. So let me give as I purpose in my heart.
For God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound towards me, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
Amen. Amen. Pigia Bwana makofi. Asante, tunaweza tukaketi. First Chronicles chapter 12. Majira, Mambo ya Nyakati sura ya 12 and verse 1. First Chronicles chapter 20 verse 1. Ukifika pale sema amen. Fika pale sema amen.
Amen.
Atusome sisi wote pamoja. 1, 2, go.
Now these are they that came to David to Ziklag, while he was
Sisikii sauti yako. 1, 2, go. First Chronicles chapter 12 verse 1.
now these are the while he was
Unasoma kweli ama ilete? Siwasikii. Kwa sauti, 1, 2, go. Now these are they that came to David to Ziklag while he yet kept himself close before Saul, the son of Kish, and they were among the mighty men, helpers of war. Next verse. They were armed with bow and would use right hand and the left hand in hurling stones and shooting arrows out of bow, even the Saul's brethren of Benjamin. Aha. And the chief of Ahiezer, then Joash, the son of Shemaah, they keep it there. Tuendelee sisi wote. Verse 14 and 15. Verse 14 and 15. Verse 14 and 15. These were the sons of Gad, the captain of the host, one of the least was over 100, and the greatest over 1,000. These are they that went over Jordan. So this is what want to go kwa sauti. These are they that went over Jordan in the first month, when it had overflowed all its banks, and they put to flight all them of the valley, both toward the east and toward the west. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Nataka niongee kuhusu breaking limitations ama breaking the limits. Sema amen.
Huu mwezi ambao tunaingia bado hatujaingia, nitauongelea zaidi tukiingia, lakini nasema haya majira ambayo tuko, kama vile Papa alisema kwamba itakuwa ni majira ya overflow, ama itakuwa ni mwezi wa kufurika ama kupata beyond. Ili uweze kupokea utele, inamaanisha kuna mipaka ambayo utaipita. Kuna mambo ambayo huwa yanazuia watu wasifike kiwango fulani. Ni uwezo utapokea ambao utayashinda ndio ufanyike. Sema amen. Na maandiko yanatuambia hivi, kwa hivyo wakati naongea breaking limits, inakuonyesha kwamba kuna mipaka itabidi uitoke. Kuna mipaka ambayo ilionekana huwezi ukavuka, utavuka. Kuna mambo ambayo ilionekana huwezi ukaachieve, utaachieve. Nisikia amen kubwa. Hata hiyo sauti ya mvua utai overcome, sababu utaenda beyond ndio isikike. Lakini kama unajua it is so prophetic, lakini kama utaangalia the circumstance, kama utasikia sauti ya mvua nikisema sema amen, useme amen, wewe unasikia, itamaanisha kwamba kuna mipaka bado inakuzuia. Lakini wakati unaongea una overcome that barrier, that is one of them to break the limits. Sema amen. Hata nikuonyeshe, watu wakipaa hivi huwa kuna force of gravity, lakini ili ndege i overcome huwa ina accelerate na speed ya juu zaidi ambayo ina overcome the gravity. Okay, acha nielezee zaidi. Rockets ambazo unasikia zinaenda kwa mwezi, the higher you go, so the cooler it becomes. It is not so. Hiyo ni hapa tu, ni haya ya hapa. Ukibreak through the layers, ukipanda utapata the hotter it becomes. Kwa hivyo the cooler it becomes ni kwa kiwango fulani. The more unaenda karibu na jua, mambo yanabadilika. Najua jiografia yako hapo nimeyadafia nao, lakini enda uangalie zaidi, utajua nimekuambia ukweli. Na so ndio nasema ili ukienda hivyo, the higher you go mpaka ufike level fulani, sababu kuna layers, una overcome the force of gravity. Na ili ku overcome that force of gravity, kama hizo rockets zinaendanga na speed ya juu, they accelerate, you overcome. Na so natumia hiyo nikikuonyesha kwamba hata wewe ndio uweze ku break some limits, ili uweze kuvunja mipaka fulani, ili uweze kuondoka level fulani uende ingine, kuna bidii utahitaji kuongezea kidogo. Kuna maombi utaenforce zaidi. Kuna mambo ya Mungu ambayo utayasimamia zaidi na uyasababishe. Angalia maandiko yanasema, this book of the Lord shall not depart out of your mouth. Napenda NKJV inasema, this book of the Lord shall not depart of your mouth, you shall meditate on it day and night, so that you observe to do everything that is written in it. Nasema, and you will make your ways. Kupitia kuisoma utatendesha ile ambayo tumejua, na ukitendesha utafanya njia zako. Nipatie NKJV. Inasema then you shall have, nataka ile you shall make, you shall make your ways prosperous. Sijui ni NKJV ile nasoma ama nyingine. Anyway, inasema kuna maneno sasa NIV inasemaje? You will make your ways. How will you make your ways? By applying the word. Utafanya njia zako ziwe za kufana kwa kupitia kutendesha ile neno. Kwa hivyo ile neno ukipokea, as you do it, as you practice prayer, as you practice prayer of warfare, kuna mipaka utaivunja. Sema amen. Hebu turudishe maandiko yetu. Maandiko yanasema then you will be prosper. Okay. Utatafuta hiyo version baadaye. Lakini nasema you will make your ways. Na maandiko yanatuambia hivi in First Chronicles chapter 12. Nasema these be the men That came to David when he was in Ziklag. Hawa ndio watu walimjilia Daudi, chapter 12 verse of First Chronicles. Walikuja kwa Daudi alipokuwa Siklagi, na inaanza kuwataja kwa majina. Inasema this, inasema wakati he was banished from the presence of Saul, wakati alikuwa ametolewa kutoka uwepo wa Sauli. Na inasema they were among the warriors, walikuwa mojawapo wa mashujaa wale ambao walimsaidia kwa vita. Angalia hapa, Mungu akikupeleka upeo mwingine atakuletea watu, ama ataleta watu, ama ataleta mambo ya kukusaidia ili uingie ule upeo unafaa kuingia. Na kwa hivyo huyu Sauli, huyu Daudi anakujiwa ama Mungu anamtumia watu akiwa Siklagi. Shika vizuri, kila level iko na yake. Hawa ni wa Siklagi. Tutaenda tutaona wengine baadaye na tutaona wengine wengine. Kwa hivyo usiseme ni wale mighty men, unajua bado hatujafika kwa the mighty men. Hawa Daudi ako mnyonge, ako mahali pa chini, lakini the army has just begun to build. Ndio wale watu wameanza kujengeka, si sawa, si wa Abdullah. Na maandiko yanasema wameanza kugrow, ama ile jeshi yake imeanza kukua, kwa sababu kuna mambo lazima kuna limitations lazima azivunje, kuna vita ambavyo lazima ashinde, kwa sababu ni matayarisho yake ya kutoka mahali fulani na ingia upeo mwingine. Matayarisho ya kuingia kwa ufalme yameanza, na tunaambiwa hawa they were armed with power, walikuja wakiwa na uta, na tunaambiwa walikuwa na uwezo wa kutumia mikono miwili kufanya nini? Hata kurusha mawe ama kutupa mawe na kutupa mkuki. Kwa hivyo akishika jiwe na upande wako sawa, akishika mkuki na upande wako sawa. They were able to use both hands. Walikuwa so talented kwamba angetumia mikono miwili. Na acha nikuonyeshe jambo, wale ambao hucheza football mara nyingi kuna wale ambao wanacheza na miguu yote miwili na wanajifundisha kwamba, na inakuwa very tricky kwa goalkeeper, sababu akitarajia utumie mguu utatumia huu, na utaona kama umetumia mguu ameenda the opposite, sababu alikuwa na ni game of calculation of mind. Alikuwa anaona kama utatumia mguu upi ile common, natumia the other. Lakini maandiko yanatuambia walikuwa na uwezo wa kutumia mikono yote miwili kwa kurusha mishale na mawe. Tunaambiwa hata wale ambao ni wa Sauli walimwacha na wakoja kwa Daudi, wakaja kuungana na jeshi ambao ni ya Daudi. Hata wale wa mfalme Sauli wa nyumba yake, na tunaambiwa tunaelezea kuelezewa wakuu wao au wote ambao umesoma. Verse 14 nasemaje? Verse 14. Tusome sisi wote hapo. Maandiko yanatuambia hapo tu. Wengine wa tribe ya Gadi wakaja pia kuunganika na wale majeshi wengine. Tunaambiwa wa Benjamin wamekuja, ambao walikuwa pale mfalme Sauli ametoka. Wale wa mwanzo mwanzo pia wamekuja. Kwa hivyo ni kabila zinakuja kujenga jeshi sababu ya matayarisho fulani. Na kwa hivyo si kwamba amewaita, Bwana anawasukuma ama anawashawishi, Bwana anawaleta. Na tunaambiwa na Wagadi pia nao wakakuja. Na tunaambiwa hao Wagadi walikuwa nao ni wenye vita. Si kama umeona wale wa kwanza. Wale wa kwanza maandiko yanasema walikuwa na uwezo wa kutumia mikono miwili. Walikuwa na uwezo wa kutupa mawe. Walikuwa na uwezo, tunaambiwa walikuwa na uwezo wa kutumia mikono miwili kutupa mawe. Na tunaambiwa next verse kwamba hata wale ambao Ni wa nyumba ya Sauli waliacha wakakuja. Na hapo tunaambiwa wengine wa Gadi nao pia wakaja. Nao tunaambiwa they were sons of God, captains, wakuu. Na tunaambiwa yule ambaye alikuwa mdogo mmoja akisimama alikuwa anasimama nafasi ya watu 100. Yule ambaye alikuwa mnyonge akisimama alikuwa anapigana kama watu 100. Nasema Bwana atakuwekezea nguvu kwamba utakuwa na uwezo wa kusimama nafasi moja ambao watu 100 hawezi wakaioccupy. Nasema haya majira Bwana akakuwekezea uwezo wa kufanya mambo makubwa wale watu 100 waking'ang'ana kufanya. Kama utakuwa mnyonge, acha nitabiri kwamba yule ambaye atakuwa mnyonge atakuwa na uwezo wa kufanya yale watu 100 wanaweza fanya. Na tunaambiwa na yule ambaye alikuwa mzito manguvu zaidi alikuwa anasimama nafasi hata 1000. Na tunaambiwa these are they. Wani tunaambiwa, tunaelezewa ni kina nani hawa ili tuelewe vizuri. Tunaambiwa wakati miaka ya nyuma pale, wakati walivuka mto wa Yordani kabla hawajaingia, ni wale ambao walivuka, na walipovuka wale mataifa walikuwa pale wakayeyuka na wakakimbia mashariki na magharibi sababu ya kuvuka mto wa Yordani. Lakini tunaonyeshwa kitu, tunaambiwa walivuka mto wa Yordani mwezi wa kwanza, wakati Yordani ilikuwa inavunja kingo zake. Kwa hivyo wakati naongea kuhusu breaking limits, hautavuka limits zile ziko nyonge nyonge, utapenya katikati ya vita vingi. Nasema ni vita vingi ambavyo utatokea mshindi. Hautazama kwa vita, hautangojea mambo ndio kwa mazuri ufanye. Utafanya kile wahitaji kufanya, mambo yakiwa yanataka hayataki, mahali ikiwa inafanana ifanane. Usibadilishe mambo sababu ya hali, sababu ya mambo. Continue doing it. Ni breakthrough utapata mpendo. Wale ambao wenye nguvu hutwaa ufalme kwa nguvu, maandiko inasema. Na kwa hivyo haya majira Bwana anatuonyesha usiendelee kuangalia upepo, usiangalie hali. Ukiangalia utakaa mahali pamoja. Shika neno la Bwana useme hata kama maandiko, kuna watu wanasema when the race becomes tough, the tougher gets going. Mambo yakiwa mazito, wale wazito wanaendeleaga na safari. Safari ikiwa ngumu, wale wagumu wanaendeleaga, lakini wale wanyonge wanainua mikono, wanasarenda. Lakini imekuja kujenga imani yako kwamba hata ukiona mlima, jambo inakaa mlima, anza kucheza useme huu mlima, najua maandiko inasema nini kukuhusu wewe, hadi najua maandiko. Hata kama ni iite, waambie wewe unausema mbele yangu kama mlima, najua vile maandiko inasema kuhusu milima, kwamba nitaambia mlima huu toka hapa na uondoke upandike baharini na utapandika. Waambie huo mlima mbele yangu, najua maandiko inasema kwamba utafanyika nchi tambarare, na ukiongelesha hiyo milima itasikia sauti ya Bwana na imani itapeana njia. Tunaambiwa walivuka Jordani ikiwa inavunja kingo zake, si wakati Jordani maji iko chini, wakati inaonekana iwezekani, they broke through. Na tunaambiwa nyuso zao zilifanana na nyuso za simba, sababu they were mighty men of war, walikuwa ni wapiganaji hodari. Na tunaambiwa walipovuka mto wa Yordani, naambiwa they are they that went wa Jordan mwezi wa kwanza, wakati Jordani ilikuwa inafurika ama inavunja kingo zake, tunaambiwa walipovuka. Sasa ukiona hii semicolon inakwambia sasa, baada ya kuvuka Jordan ikiwa inavunja kingo, kuna information nzito anakupea. Tunaambiwa when they and they put to flight all them of the valley, wakawafukuza wote, both toward the east and west, pande zote wale ambao walikuwa pale kwa ile bonde. Sababu, na unajua maandiko inasemaje? Maandiko inasema wale ambao walisikia kwamba hao watu wamevuka mto wa Yordani Nasema mioyo yao iliyeyuka na wakaishiwa na nguvu hata kabla ya kupigana vita. By the reason wamesikia wamevuka, watu walianza kutetemeka. Na maandiko yanatuonyesha vile walikuwa kwamba wakitokea wenyewe walikuwa wanatisha. Na mimi nakuombea kwamba Bwana atakupa ujasiri. Hii boldness ndio itakuwa juu ndani yako haya majira. Mambo ambayo yamekaa kukuzuia yamesimama kama Jordan, utayavuka. Mambo ambayo yamekaa kama mataifa huwezi ukayaondosha ukisimama peke yako. Ayayayaya. Nasema maandiko yanatuambia mmoja alisimama nafasi ya watu 100. Na mimi natangaza kutoka leo, hata watu 100 wakisimama mbele yako utawaondosha. Hata 1,000 wakisimama kuzuia, utapita katikati yao. Nasema you shall break through every camp. Kila vizuizi utavunja kutoka siku ya leo. Upokee uwezo wa kuangusha ngome, upokee uwezo wa kushinda mambo makubwa, upokee uwezo wa kusimama na nafasi watu wengi. Ni majira ya kuvunja, breaking limits. Jambo imekuzuia, mambo inazuia watu 100,000. Kutoka leo neema ya Bwana ii juu yako, utayashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unitie mafuta mabichi kwamba nitasimama nafasi ya watu 100, kwamba nitasimama nafasi ya 1,000, kwamba 1,000 may gather, they will scatter. Sema 1,000 wakisimama, nitapita katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Piga Bwana makofi mazuri. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Hiyo ndio neno lako kwa Bwana. Na hiyo ni kwa nini? Ni kwa vita, si kwa multiplication, ni kwa vita. Kwa multiplication inasema a thousand, the least shall become 1,000. Ni Isaiah 60. Paybill 991070. Kama walipa na M-Pesa, paybill 991070 account 2A. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Hiyo nafurahia Bwana sana. Nafurahia Bwana sana kwa neno. Kwa ame drop in my spirit, nimeamka nikaomba nikaomba. Sababu najua kuna mambo lazima yatakupea njia. Sema amen. Kuna limits utavunja. Na mimi pia na limitation, mambo yalikaa hayawezekani, yatawezekana hata ushangae. Ilikuwa rahisi jinsi. Na sadaka yako mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja wetu, panua mipaka yetu. Naomba dhabihu zetu zikakubalike machoni pako na utukufu ukakurudie. Siku ya leo ikawa matokeo makubwa, kila vizuizi kapeana njia, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Tolee Bwana.